Magufuli oye! Biteko oye! Sauti ya watu ambao kidogo hamjapata burudani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Madini, Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Fedha, kakaangu mwenyekiti wa kamati Kitandula pamoja na mwenye kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nianze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana leo hapa, lakini pia kuwasafirisha wageni wetu na kufika salama katika jiji letu la kibiashara Dar es Salaam. Nitoe fursa hii kuwakaribisha wageni wote kwenye mkoa wenye amani na kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu wa dini wakiambatana na vyombo vya ulinzi na usalama, na hatimaye Dar es Salaam inaendelea kuwa amani na salama kama ambavyo mnaiona. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia nitambue tu uwepo wa rasi wangu, asimame watu waweze kumfahamu, ambaye ndio mtendaji mkuu katika ngazi yetu ya mkoa. Lakini ruhusu pia nimtambulishe DC wa Ilala ambaye ndio mwenyeji ambako ukumbi huu wa kimataifa upo. Lakini pia nimeona rafiki yangu Gwajima hapa, wamuone kidogo, simama Askofu Gwajima. Mimi na yeye tuna historia ndefu kidogo, kwa hiyo na huku nimesha wameninoa wengi kuanzia kwa enzi za umoja wa vijana. Kwa hiyo mzee, hata kama kuna mapambano mimi niko vizuri, unaweza kunituma tu. Naomba pia utambue uwepo wa askofu wangu Mtume na Nabii Fernando asimame, na maaskofu wengine. Kwa kweli ningefurahi angalau mtambulike tu viongozi wangu wa dini kwa uchache mliopata nafasi ya kuwepo leo hapa. Mheshimiwa Rais, Askofu Kakobe amenifilisi na baadaye tutakuwa na mjadala naye kwa sababu ni miongoni mwa viongozi ambao usiku tunakuwa na masaa yasiyopungua mawili ya kuwa na mjadala mzito wa neno la Mungu, lakini kaichambua leo Biblia vizuri sana, na wenye masikio na wasikie, na leo watu watajua na taifa litaelewa. Na mzee wangu Zuberi, Mufti wa Tanzania, naye ana aya zake, kwa sababu ni miongoni mwa wazee ambao nitaomba siku moja naye aje achambue tuweze kuona kwenye Qur'ani namna gani taifa lililobarikiwa linaweza kuwa na laana endapo viongozi wake hawajasimama vizuri. Kwa naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Askofu Kakobe kwa jinsi alivyotuonyesha, na sisi wenye imani ya Kikristo hatuna budi kuendelea kukuunga mkono, kwa sababu tayari maandiko yametuelekeza, na pale utakapopata kumsikia vizuri mufti, nao najua ndugu zangu wataendelea kukuunga mkono, kwa sababu hawakuungi mkono tu kwa sababu una sura nzuri au kwa sababu umepambana na mwili wako haujawa mnene kama rafiki yangu Zungu wa kutoka Mwanza, lakini kwa namna ambavyo Mungu ametuelekeza kuheshimu mamlaka hasa zinazofanya kazi ya Mungu na kuikataa laana na kuingia kwenye mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, salamu za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni upendo mkubwa walionao kwako. Na moja ya jambo kubwa ambalo wameniomba nikufikishie, tuna kazi kubwa mbili, lakini zote zimeshaanzwa na zimefanywa vizuri sana na Baba wa Taifa. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga taifa. Kazi ya pili ilikuwa ni kujenga utaifa. Kwenye kujenga taifa tunaongelea nchi, ndio maana tunao Tanzania iliyo huru. Kwenye kujenga utaifa tunaongelea kuwaunganisha makabila zaidi ya 120 yakawa na lugha moja, yakawa na usemi moja, yakawa na msimamo moja juu ya taifa lao. Na hii ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais umeachiwa na Baba wa Taifa na viongozi wengine waliopita kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa moja. Kwa nini nimesema haya Mheshimiwa Rais? Juzi tarehe 21 nafikiri jana nilikuwa nafuatilia mjadala mmoja, nikagundua sisi ni Watanzania lakini bado kwenye swala la utaifa hatujakaa vizuri. Nimeona rafiki yangu kiongozi wa chama cha upinzani kwenye talk show moja kule Uingereza anabwabwaja maneno mengi ya aibu kabisa. Matokeo yake nikamuona yule mtangazaji ni kama vile yeye ndio Mtanzania, alafu yeye amebadilika, amekuwa kama yeye ndio wa nchi zingine anayepambana na watu huko. Moja ya swali aliyoulizwa, aliulizwa kwenye sekta ya madini, unasemaje juu ya msimamo?
Wa Rais Magufuli anavyopambana na hili jambo na kuhakikisha hawa watu wanalipa kodi ya Watanzania. Cha ajabu yakabadilika, akahamia upande wa pili. Nafikiri yale malipo bado yanaendelea. Lakini moja ya kitu ambacho nikuja kuona kwamba tuna haki ya kumsamehe na Watanzania wamsamehe tu kakangu Tundu Lissu. Alivyoulizwa mwishoni akasema kwamba yeye bado mgonjwa. Sasa kama bado mgonjwa, maana yake inawezekana kichwani bado mambo hayajakaa vizuri, na ndio maana anahitaji matibabu, na akitoka kule basi tumuombe spika amfikishie Mirembe pale aendelee kumhudumia. Nimalizie tu kwa kusema mapambano haya Mheshimiwa Rais ulianza tangu ulipokataa kuingia kwenye mkataba wa EPA. Watu wengi hawajui, lakini nafikiri kakaangu na mzee wangu Profesa Kabudi ambaye naye tuna historia ndefu naye anaelewa vizuri, ulivyokataa swala la kukubali Tanzania iruhusu bidhaa za nje ziuzwe zishindane na viwanda vyetu vya ndani. Maana yake nini? Ulikataa kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani viweze kuzalisha na kushindana. Na sababu mojawapo kubwa, Mheshimiwa Rais, ni vitu viwili vinavyopelekea gharama ya maisha kuwa kubwa, ni umeme na mafuta. Leo hii umeme ukiwa adimu, gharama ya bidhaa inakuwa kubwa. Leo hii mafuta, tuangalie tu Zimbabwe sasa hivi watu wananchi wanavyohangaika, ni kwa sababu ya mafuta yamepanda bei, taifa limeingia kwenye mtikisiko. Umekataa, na ndio maana umetuletea mradi wa Rufiji kwa ajili ya kuhakikisha taifa linakuwa na umeme wa kutosha. Na mradi huu wa Rufiji si tu kwamba umelenga kwa ajili ya kuzalisha na kuhakikisha tuna viwanda vya kutosha, lakini target yako ni kubwa zaidi, ili tunapokamilisha standard gauge tuwe na umeme wa kutosha wa kuwezesha reli yetu na treni yetu kufanya kazi. Badala ya kununua mafuta ya nje na kuongeza uchumi wa watu wa nje, tunajenga uchumi wetu na umeme unaozalishwa ndani ya kiwanda TANESCO, na tunapata huduma kwa gharama nafuu na Watanzania wanaenjoy maisha chini ya utawala wako. Mheshimiwa Rais, nimesikia juzi kuna nchi moja wamepitisha mswada. Mimi nasema sema tu, haya ni maoni ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, sio ya kwangu. Na bahati nzuri mkoa huu Mheshimiwa Rais unapata nafasi ya kuangalia BBC, Al Jazeera, unaangalia CNN, unapita kidogo kwenye mtandao. Ni tofauti na ndugu zangu kwa Mnyeti kule wanapata shida kidogo kuingia kwenye mitandao kwa sababu ya network. Kwa hiyo hawa wote wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaangalia kwenye mitandao. Wakaona jambo moja, akaniambia mkuu, tumeona nchi moja inasema eti Tanzania isizalishe umeme. Rufiji pale ile Stiegler's Gorge watana nyingine, lakini bunge la nchi come on, yani nchi nyingine inaamua tufanye nini. Nikagundua hawa ndio wale ambao hawatutakii mema taifa letu. Hawa ndio ambao hawataki Tanzania isonge mbele. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanakuomba, wanasema kama ukikata tamaa kidogo, ukikata tamaa, soma neno la Mungu, utakutana maneno yanayosema songa mbele, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Ukiona na sisi tumebadilika badilika, tunakusema sema ovyo, tumelipolipwa viposho na nini, wala usitutazame sisi, kwa sababu siku ya mwisho Mungu atakuhoji. Na wewe peke yako ndio umepewa Tanzania, na Mungu akitazama Tanzania na kuanzia wewe, na hilo halina swali ya mtume, lazima utajibu utakapokwenda mbele za Mungu. Mheshimiwa Rais, tunakutakia kila la heri katika utumishi wako, wewe na baraza zima la mawaziri pamoja na makamu. Wangetumia hata fursa hii ya kutangaza basi hata utalii, ya kuonyesha mbuga zetu za wanyama zilivyo nzuri, ya kuhamasisha Watanzania wanavyoweza kufanya kazi na watu wengi waje wawekeze katika nchi yetu. Lakini madamu wameamua, na ndio maana mbinguni nafikiri hata Askofu Kakoba ataniunga mkono, Mungu aliamua kutengeneza sehemu ya kuwachoma watu moto na sehemu nyingine ya kukaa nao. Kwa hiyo usihangaike na watu wanaoenda motoni, hangaika na wale walioamua kuunga mkono kwa ajili ya mafanikio ya taifa hili. Karibu sana na tunakutakia kila la heri katika shughuli zako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Asante sana.